Tena mpendwa mtazamaji wa Sheria na Jamii, kipindi ambayo inakuja kila siku ya Thursday hapa Pendo TV. So karibu sana Bi Wakili, na kuna maswali tulikuwa tumeuliza, I think some comments imekuja na pia kuna maswali ambazo zimeingia.
Asante.
I think wamesikiza hizo namba za SMS ambazo nimewapatia, na vile vile kusisitiza ni 0732 50 4441. Kama huoni vizuri, hiyo that's the number. Na pia ambia jirani ya kwako tumerudi back. So Bi Wakili, nataka nianze na swali hapa hivi ambayo sijui watu wangapi wanajua jibu lake. Mtoto ambaye amefiwa na mzazi mmoja anaitwaje
Kwa Kiswahili,
kwa Kiswahili ama kwa Kizungu?
half orphan. Siko sure, lakini I think it must be a half orphan.
Half orphan. So kwa Kiswahili tunamuitaje?
Orphan nusu.
Naam, hiyo ni swali nilitaka tu kumkaribisha Bi Wakili, labda chai ambayo amekunywa labda iweze kufanya kazi kidogo. Pia we kama unafikiri uko na jibu sahihi, because mimi mwenyewe I feel like sijakubaliana na jibu lake, ameniambia ni half orphan ama orphan nusu, lakini sijakubaliana nayo sana. So kama uko na jibu sahihi, walimu wa Kiswahili mko pale nje, walimu wa Kiingereza ama walimu ambao mnatambua, ama kama unajua hizo vitu utakuwa unatuambia, itakuwa inatusaidia pia, itakuwa pia umesaidia mwingine.
Ndio.
So kuna swali imekuja hapa hivi ambayo mtu anauliza kwamba mtoto akifa na huyo mtoto si wa hiyo ndoa, mama alikuja na mtoto alafu mtoto amekufa kwa ile ndoa, what happens?
Nafikiri kulingana na jamii na customs zetu sisi Waluhya kwamba mtoto azikwe kwao, na hizo ni customary laws ambazo
So kwao,
kwao ambako alizaliwa, lakini unatakana ujue kwamba Kenya kila jamii iko na customs zake, na kuna hao ambao hawaamini kwamba lazima mtoto azikwe kwao.
kwa sababu hapa pia anaita kwenu.
Kuna hao ambao wanaamini mtoto ni wa mama, ndiposa kama mtoto ni wa mama inamaanisha akifa anaweza zikwa kwa kina mama. So ni mambo na kuzikwa ni mambo ya customs ambazo zinaendana na zile mila za ile jamii. Sidhani kama ni kitu ambacho tunaweza sema kwamba it is automatic kwamba ule mtoto ni lazima arudishwe kwao kuzikwa ama azikwe pale ambapo ako, pale ambapo anaishi, kwa sababu hii ni maneno na customs ambazo customs zitaangaliwa zile ambapo pale ambapo mama ameoleka, kama wanakubali kuzika watoto ambao mama amekuja nao ni sawa, kama hawakubali basi ni mama afanye mpango ule mtoto akaenda akazikwe kwao. Na pia sio mbaya kumrudisha mtoto kuzikwa kwao, kwa sababu hata Biblia tunaona Yosefu akasema kwamba na mifupa yangu ikarudishwe kwetu. So sio mbaya kwamba ule akazikwe kwao, mama anaweza fanya mpango mtoto akazikwe kwao. Na hiyo ni customary law, it is entirely customary law kwa sababu Kenya has got so many tribes and each tribe has its own customs of how they carry out burial celebrations. Sasa sio kitu ambazo tunaweza sema tu kwamba it is automatic kwamba tutafuata ya Kiluhya kwa sababu hapa Waluhya nyinyi mnasema mtoto ni wa baba na ni lazima atarudishwa kwao. Sasa niseme hiyo ndio sheria? Hapana, hiyo sio sheria.
Okay, tribe yenu inasema nini? Mtazamaji wa kwangu, sijui tribe yenu inasema nini? I think hii television yetu, like saizi ukiangalia Kenya, kila town imekuwa like wanasema cosmopolitan, like kila mtu anaishi mahali anataka.
Yes.
So siwezi nikasema kwamba Kakamega ni Waluhya, Kakamega ni ya nini nini, so tunapata kwamba wengi. So culture yenu inasema nini kuhusiana na hiyo sheria? Unaweza pia ukashare na sisi, itakuwa inatusaidia pia, utakuwa pia unajaribu kutu enlighten. So Bi Wakili, nafikiri tumezungumzia hiyo ya ndoa na pia kuna wakati pia tulizungumzia ambapo
Alafu jambo moja ambalo pia tulisahau kusema ni hili, ni vizuri sana mama, kama umemzaa mtoto, mtoto ajue kwao.
Yes.
Mama, hii mambo ya kuchukua mtoto ambaye umemzaa kwingine unampanda kwa jamii nyingine kwa sababu ile jamii inajiweza, sio jambo nzuri, sio jambo nzuri. Hata kama ule mtoto ulimzaa kwa jamii ambayo haijiwezi, ni vizuri ule mtoto ajue kwao. Sio vizuri kwamba ukamfiche mtoto. Tuna hali ambazo mpaka mama wanakufa mtoto ajui kwao, alafu mbeleni inatokezea tu kwamba hapa sio kwenu. Mama, tusiwafanye hivyo watoto wetu. Ukiwa unaye mtoto ambaye unajua katika moyo wako kwamba nina uhakikisho kwamba huyu mtoto sio wa hapa, Ama huyu mtoto nilikuja naye akiwa tumboni. It is in fact ni sheria kwamba ni mtoto has a right to know the father. So ni vizuri kama mama upange vile ambavyo utamweleza mtoto.